Wa Lugari Nabii Nabwera sasa anapendekeza kwamba asilimia 25 ya bajeti ya kitaifa ielekezwe katika masuala ya elimu ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wote nchini Kenya wanapata elimu kwa usawa bila malipo. Joseph Amunya Otieno anatuhabarisha kwa kina.
Akizungumza alipoweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya ghorofa katika shule ya msingi ya Maturu, wadi ya Lwandeti, Nabii anasema ingekuwa vyema kwa shilingi trilioni 1 kati ya trilioni 4 zilizotengwa kwenye makadirio ya bajeti ya kitaifa kuelekezwa katika maswala ya elimu.
Kama sisi tunaamini kwamba tunataka tubadilishe uchumi wa Kenya, we want to be a developing country. My position is out of 4 trillion budget, 1 trillion should go to education ili masomo ikuwe free from nursery to university. China ina watoto milioni 400 kwa shule na wanalipia karo, serikali inalipa karo.
Aidha, Nabii ambaye pia ni mwanachama wa kamati ya elimu katika bunge la kitaifa amewataka viongozi kupunguza joto la kisiasa kufuatia hatua ya kung'atuliwa afisini kwa naibu rais Rigathi Gachagua na badala yake wawape watahiniwa mwaka huu muda wa kuufanya mtihani wa kitaifa katika mazingira tulivu.
Lakini nataka niseme hivi kwa wenzangu wanasiasa, watoto wanataka kwenda kwa mitihani, hatutaki hofu, hatutaki wasiwasi, siasa imetosha. Wacha tuachie koti iamue hiyo ingine, sisi tupambane na maendeleo. Nami naambia rais, tuliona ugumu ulikuwa nao. Fahali wawili hawawezi kukaa katika zizi moja. Sasa tumeondoa fahali moja, we fanya kazi yako, letea sisi maendeleo.
Vilevile mbunge huyo ameendelea kukosoa mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya wanafunzi wa vyuo vikuu.
Nataka niulize kamati ambayo imechaguliwa na rais kuangalia mambo ya funding ya university, niwaambie kwamba hiyo model imeshindikana. One, we must change the bands from 5 to 3. Number 2, wahusishe assistant chief, ndiye anajua mtoto maskini na mtoto tajiri. Mtu huwezi kuwa unaishi huko Nairobi, unakaa kwa meza na kompyuta na unasema, oh, wale wa Mayoyo wako na pesa mingi, wale wa Lwandeti wako na pesa kidogo, wale wa Maturu ni matajiri. Ulijua aje?
Joseph Amunya Otieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.
Serikali ya kaunti